Daima mtu yule hunichukiza. Swali la a, weka dondoo hili katika muktadha wake, alama 4. Swali la b, fafanua umuhimu wa msemaji wa maneno haya katika kujenga maudhui riwayani, alama 12. Swali la cha, eleza sifa nne za mtu anayerejelewa, alama 4. Na swali la mwisho, fafanua jinsi Mbwashu anajenga maudhui ya ufisadi, alama 20. Swali la a, weka dondoo hili katika muktadha wake. Na msemaji ni Mangwasha, msemewa ni Mrima, na mahali ni mkahawani, ambapo ni baada ya Sagilu kuingia katika mkahawa huo na kuanza kumtupia Mangwasha jicho. Swali la b, fafanua umuhimu wa msemaji wa maneno haya katika kujenga maudhui riwayani. Msemaji ni Mangwasha na katika umuhimu wake ni kielelezo cha upiganiaji wa haki kwa wanaoteswa na mifumo dhalimu ya kiutawala. Pia ni kielelezo cha utokomezaji wa ukabila katika jamii. Mangwasha pia ametumiwa kuonyesha kwamba desturi na mila potovu katika jamii hazina nafasi katika jamii ya leo na kwamba zinapaswa kutokomezwa. Pia Mangwasha ametumiwa kupiga vita ufisadi na maovu mengine yanayofanywa na viongozi. Mangwasha pia ametumiwa kuonyesha kwamba mwanamke anahitaji kushirikishwa katika sekta zote za umma licha ya kwamba ni mwanamke na anahitaji kuheshimiwa. Pia Mangwasha ametumiwa kutoa tahadhari kwa jamii kumjali mtoto wa kiume kwani hashughulikiwi ipasavyo. Swali la cha, eleza sifa nne za msemaji. Kwanza ni mvumilivu, ambapo anavumilia matatizo mengi ndani ya ndoa yake yanayotokana na ulevi wa mumewe Mrima. Pia Mangwasha ni mzalendo, ambapo Mangwasha anatamani kukutana na viongozi wa matuo ili amani iweze kudumishwa nchini. Pia Mangwasha ni mwenye upendo, ambapo kama tunavyoona anampenda mume wake licha ya kwamba awali huyu mume alimtelekeza pamoja na watoto. Pia Mangwasha ni mtetezi wa haki na kama tunavyoona anatetea haki za Waketwa kutokana na kuchomewa nyumba zao na kunyang'anywa ardhi yao ya matango. Pia Mangwasha ni mtiifu, ambapo kama tunavyoona kazini anawatumikia watu wote kwa moyo mkunjufu hadi sifa zake zinavuma kote Taria. Pia Mangwasha ni jasiri, ambapo kama tunavyoona Mangwasha anajitahidi kwa jino na ukucha kuiokoa ndoa yake kutoka kwa Sagilu ambaye alikuwa na nia ya kuisambaratisha. Mangwasha pia ni aliyejikomboa kimawazo, ambapo kama tunavyoona hajafungwa na utamaduni unaomdunisha na kumdhalilisha mwanamke. La, anapinga kauli ya Mbungulu kuwa azingatie yale aliyofunzwa na kungwi. Swali la mwisho, fafanua jinsi Mbwashu anajenga maudhui ya ufisadi. Kwanza kabisa akiwa na matajiri wengine wanafisidi pato la nchi. Pia wanasababisha mfumuko wa bei kila mara. Pia anachangia katika kudidimiza uchumi wa nchi kupitia kwa magendo katika biashara. Pia anaagiza bidhaa kutoka nje ya nchi na kukataa kulipia ushuru. Pia Mbwashu anawatumia maafisa wa ngazi za juu serikalini kuagiza bidhaa ghushi ambazo halipii ushuru. Pia bidhaa zake zinaposhikwa na maafisa wa forodha, anatoa mlungula na bidhaa hizo kupitishwa. Mbwashu akisaidiwa na Mtemile Sulia, akiwa na yeye na Nanzia wanajaribu kuwapokonya wenyeji wa Matango kipande chao cha ardhi. Na mwisho kabisa akiwa na Mtemile Sulia na wengine wanajaribu kuwaonga vijana ili waende kuvuruga zoezi la upigaji kura.